Wakati anatoa mimba alifariki yeye pamoja na mtoto wake.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Tuachane na hayo. Kuna taarifa nataka kukupa. Taarifa nzuri za kusisimua na za kuvutia.
Kaka, taarifa gani tena? Hebu ongea umalize jamani.
Jiandae kuitwa shangazi. Kuna binti ameteuliwa na mizimu kwa ajili ya kuboresha ukoo wetu, yaani ukoo wetu unakwenda kuwa mkubwa.
Hakuelewa hapo.
Happy. Happy ana ujauzito wangu.
We,
Mm.
unamaanisha Happy yule ambaye anajiuza?
Haswa ndiye yeye. Lakini mvue hicho cheo. Sababu sasa hivi hafanyi tena hiyo biashara. Amepanda daraja, anaitwa Mama Kijacho. Watoto wote wakali wa mji huu, wasichana wazuri, wananiita handsome katu. Yaani mimi nikigusa tu imo.
Ila kaka, akili zako unazijua mwenyewe.
Genius. Hebu tafakari dadangu, Happy na ule msambwanda alionao, eh? Akanizalia kitoto cha kike alafu akawa copy right, mtoto anakuwa hapa. Najiandaa mapema kufuga mbwa. Sitaki mazoea na watoto wa kiume kusogelea sogelea nyumba yangu. Ah. Nana. Kwa vyovyote nitakuwa napewa mwaliko wa kumsindikiza baby clinic. Mm. Hello. Nana eh? Sawa sawa, nakuja. Nipo njiani. Bye bye. Atia uzito.
Hao nao wamekosa kazi.
Karibu shangazi.
Asante. Nimepita mara moja nikusalimie, lakini pia nataka kujua umefikia wapi kwa swala la kuwatafuta ndugu zako.
Shangazi, kwa sasa siko sawa, ila nikitulia nitalifanyia kazi.
Yaani Duma wewe, hivi unajua babako mdogo anaishi Kinondoni hii hii? Haya sasa tuseme ndio umefikia hatua ya kuoa, unataka upande wa mama yako peke yao ndio uhudhurie sherehe yako, si ndio? Maana ndo ninachokiona.
Hilo nalijua shangazi.
Sasa kama unalijua, kwa nini unaruhusu ugomvi wa mama yako na upande wa baba yako uathiri kabisa maisha yako?
Kusema kweli shangazi, hilo ni jambo ambalo halilingani na mimi kwa sasa.
Una jambo gani tena?
Kuna mwanamke nataka kumuoa, lakini huyu mwanamke alikuwa na ujauzito ambao sio wangu. Sasa ameamua kwenda kutoa ule ujauzito kisirisiri ili mimi nisijue, akirudi aolewe na mimi.
Sasa na umekubaliana nayo maamuzi yake?
Shangazi, sikufahamu chochote, ila leo nimepata taarifa wakati natoa ujauzito, bahati mbaya amefariki yeye na mtoto wake.
Hey, Mungu wangu wewe!
So,
Duma, kweli?
Sijui hata naanzia wapi. Mbona nahisi kuchanganyikiwa.
Nana, kwa hiyo wewe ndio umenipigia simu. Nimetoka mbali, nafika mpaka hapa, hakuna anachonieleza. Mna nini? Nana, niambie, kuna nini?
Nadhani unafahamu kuwa Hepi alikuwa na ujauzito wako.
Nana bana, sio kwamba alikuwa, ndivyo ilivyo kwamba Hepi ana ujauzito wangu, na hivi ninavyokuambia, punde tu nilikuwa naongea na dada yangu, nimemweleza kwamba ajiandae kupokea ugeni. Hivi Nana, vipi?
Hepi alikuwa anataka kuolewa na Duma, na hata kusafiri kwake ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kutoa mimba yako.
Hivi nini nyie?
Sina haja hapo kuficha tena.
Unapaswa ufahamu kuwa
Katika harakati za kutoa mimba yako, Hepi alifariki yeye pamoja na mtoto wake.
Mbona hivyo?
Kulikoni?
Siko sawa mama, tumepata msiba, so umenivuruga sana.
Msiba? Msiba gani tena?
Happy mama, Happy amefariki.
Mungu wangu. Happy ilikuwaje?
Alikuwa ameenda hospitali kwa ajili ya kutoa ile mimba ili aje nimuoe, so bahati mbaya akafarikia na mwanawe. Yaani mama, yaani naona kama na mikosi kila kitu changu, kila siku mambo mabaya yanakuwa upande wangu, kila gundu linakuja upande wangu, yaani.
Hapana mwanangu, usiseme hivyo, sio vizuri.
Nashukuru kwa kunielewa. Pia nashukuru kwa kunivumilia. Asante. Sawa mwanangu, sitokuangusha. Umi. Nisamee mwanangu. Nisamee mama.
Mama, kwa hiyo uliona suluhisho ni kukimbia nyumbani na ukazani kuwa mimi sitaweza kupajua hapa?
Mwanangu, nilijua kabisa utapajua, ila tu mimi ni kunguru muoga. Nimeona tu ni bora nikimbize mbawa zangu.
Hapana mama, kwenye maisha changamoto huwa hazikimbiwi.
Hayo yote nayajua mwanangu, ila changamoto za mtoto wangu zilikuwa ni kubwa sana. Mwanangu, jua kwamba kuna watu wengine huwezi kuwatetea.
Dranazi ni mtoto wako mama, hukupaswa kumkimbia. Hivi unajua nini kilitokea jana usiku? Mwanao alipiga kelele sana sana, ni kama mwenda wazimu vile. Anaongea tu, mara sijui anamtaka baba yake, mara anataka mtoto. Sasa mama yake hayupo, mi nilifikiri kwamba ungekuwepo wewe pale, nadhani yale yote yasingetokea.
Nimekuelewa. Siku nyingine nitakuwepo na sitokimbia tena.
Sawa. Sasa unapaswa kujua kuwa mimi ni kama maji, usiponinywa utanioga, na usiponioga utanioshea hata vyombo. Mama, ulipo nipo. Karibu tena nyumbani.
Mama, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Kumbe mama hunipendi.
Sikupendi kivipi?
Yaani unapewa taarifa za mtu aliyekufa unaanza kumwonea huruma. Yaani mimi nilifikiri labda utafurahi kwa kuwa mimi nipo, unipigie hata debe kwa Kaduma nikubali. Ndo kwanza unaanza kumwonea huruma mtu aliyekufa kweli?
Kinachokupasa wewe kwamba mimi ni mtu mzima, nafanya mambo yangu ya kiutu uzima, upaswi kuwa na wasiwasi.
Hata kama mama, unaanzaje kuhangaika na mtu ambaye ameshakufa? Alafu kuzingatia yule mtoto sio damu yenu. Yaani mimi kila siku hapa nahangaika na Duma, basi hata jaribu kumdanganya kuwa asiponikubali utamtamkia radhi.
Doreen, unanipanda kichwani, unanipanda kichwani, si ndivyo? Wewe fanya kilichokuleta. Umbea mbea sitaki, umenielewa eh? Umenielewa Doreen? Binti wa kike anapaswa kuwa na hekima na busara pia, na ujue jinsi gani unavyoongea na ni maneno gani ambayo unaongea mbele za watu. Sio tu binti ambaye ajabu ajabu ueleweki. Hiyo tabia mimi siipendi. Unanielewa? Na kuuliza umenielewa? Hamna shida, nilikuwa tunamwelekeza mambo fulani.
Hakuna shida yoyote.
Hakuna shida.
Shida ipo. Na shida yenyewe ni wewe hapo.
Wewe mzee wako umepajuaje?
Nimepajiwa kwa sababu nimekuja kufata haki ya Hepi ambayo wewe umemuua pamoja na mwanawe.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time